Karibu ndugu msikilizaji kwenye simulizi hii maridhawa. Asha. Naikumbuka ile siku, naikumbuka ile siku iliyojenga maumivu makubwa sana kwenye maisha yangu. Katika vitu ambavyo sitamani kuvikumbuka, basi ni ile siku niliyokutana na huyo binti Asha. Ama kweli mapenzi huwa hayajaribiwi. Nakumbuka ni wiki 2 tu tangu nilipofungua biashara yangu ya library. Niliweza kujenga marafiki wengi sana, maana ni kipindi hicho ambacho nilitoka kuumwa kama mwaka mmoja hivi. Niliishia kukaa tu ndani na kulala nikiwa siwezi kufanya chochote. Mungu alinijalia nikapona na kuweza kupata mifuko yangu ambayo yaliniwezesha kufungua biashara ya library. Basi nilipofungua niliweza kufahamiana na watu wengi sana katika eneo lile la biashara, ikiwemo wafanyabiashara wenzangu. Na katika hao wafanyabiashara wenzangu niliweza kukutana na binti anayeitwa Aisha. Huyu Aisha niliweza kuzoeana naye sana. Siku moja nikiwa naenda ofisini kwangu, nilikatiza dukani kwa Aisha. Nikaweza kumkuta binti amekaa pale kwa Aisha wakiwa wanapiga stori. Na katika stori zao walizokuwa wakipiga, ilikuwa inaonyesha yule binti kuwa ni fundi sana wa mambo. Nadhani nimeeleweka nikisema alikuwa ni fundi sana wa mambo. Alikuwa ni mtu anayejinadi kuwa anaweza sana mambo ya kitandani. Lakini pia kilichonivutia na kutamani kuendelea kusikiliza stori zao ni jinsi binti alivyokuwa akijinasibu kuwa katika mahusiano yake hajawahi kuachwa na hakuna mwanaume anayeweza kumwacha. Nikajisemea moyoni, huyu hajakutana na mimi, mimi ndo kidume, mimi ndo Mr. Maravu, kwangu hatoweza kung'oka, na akizingua na kuleta za kuleta mimi namwacha. Hakuna mwanamke ambaye aweza kuachika. Ama kweli sikuweza kufikiria kwa kina kwa nini anajinasibu vile. Laiti ningeweza kufikiria kiundani, nisingesubutu kupima yale maji. Basi nilianza kujizoesha mazoea na yule binti niliyemkuta pale. Kuna muda nikiwa ofisini kwangu, yule binti ambaye ni rafiki yake na Aisha, ambaye nilifahamiana naye kwa siku moja tu ile, alikuja ofisini kwangu pale na kuniazima simu yangu. Basi nilimpatia simu, akafanya mawasiliano yake, ila aliponirudishia nikamwambia, mtoto mzuri kama wewe, kwa nini unairudisha simu bila namba yako? Unaweza kunipa namba yako ya simu? Basi akatabasamu, akaandika namba yake. Katika vitu ambavyo navijutia katika maisha yangu ni kuomba ukaribu na ule binti. Katika vitu navyovijutia katika maisha yangu ni kuhitaji mahusiano na ule binti. Naichukia sana ile siku, naichukia sana, maana ndio siku iliyozua kiza katika maisha yangu, ndio siku iliyoharibu mfumo mzima wa maisha yangu. Sitoisahau ile siku, maana ndo siku ambayo nilimkaribisha shetani kwenye maisha yangu. Je, unataka kujua ni nini kilinikuta? Basi usikose kufuatilia huu mkasa mzito unaoitwa Asha. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa mkasa huu mzito. Asante.